Kwamba serikali itatoa usaidizi kwa familia zilizopoteza maisha kwenye maandamano nchini. Akizungumza wakati wa kutoa orodha iliyokuwa imesalia mawaziri Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema kuwa ni haki kwa kila Mkenya kufanya maandamano ya amani na kutoa maoni. Rais aliwataka wahusika wote wa mfumo wa haki nchini kuhakikisha wasiokuwa na hatia na ambao walikamatwa na kufunguliwa mashtaka wakati wa maandamano wanaachiliwa na kesi zao kufutiliwa mbali. Hatua hiyo aidha itatoa fursa kwa wahusika hao wa mfumo wa haki nchini kuangazia uchunguzi dhidi ya wahalifu halisi ili wafunguliwe mashtaka ifaavyo.
I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases, and provide for their conclusion within 6 months. We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities.